Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Milioni pasi nyingi nyingi. Boli leo limetembea.
Leo tu bwana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, niko vizuri, niko fine, niko moto. Tulianzia Singida, Singida tukaenda Arusha, Arusha tukaenda zetu Mwanza. Kwa kweli nimefarijika, tuko uwanja wa nyumbani, tumepata matokeo sahihi. Nimefarijika sana, nimefarijika sana, nimefarijika mno kwa kiwango hasa walichokionyesha wachezaji wangu. Hii ndio Simba ambaye mimi nilikuwa naambia wana Simba wenzangu, ile Simba yetu ya maziwa na asali ndio hii hapa kakaangu.
Ni itakuwa ni dhambi tusipomzungumzia Nickson Dickson Kibabage.
E bwana, kwa nyakati hizi Dickson Kibabage ndio fullback namba 3 mwenye weledi wa hali ya juu, ana mpira ule wa kisasa ambao wana Simba ndio tulikuwa tunatarajia ndio huu. Na kwa nyepesi nyepesi na kuibia, japo nitakuwa nimetoka nje ya maadili.
Maadili.
Kaisile wa Musoma akaniambia nikimwona Dickson Kibabage kuna zawadi ya gari yake kwa mpira aliopiga leo na mpira unaendelea kupiga.
Bwana.
Kaisile kaniambia ni onane na Kibabage nifikishie ujumbe. Kwa kweli, kwa kifupi, mimi nimefarijika mno, nimefarijika sana, nimeenjoy sana leo, nimeenjoy sana. Kwangu mimi fulani nilokuwa nayo, unajua ile timu kile inapokwenda, afu nawe unakwenda kuiangalia timu yako, unakuwa una enjoy. Makosa tuliyofanya tukicheza na Pamba, ile foul iliyopigwa kaingia nyavuni. Namshukuru sana kocha wetu na technical bench kwa ujumla, wameifanyia kazi yale makosa. Leo nafikiri zimepigwa kama mbili zile, lakini zikawa nimefarijika sana. Simba yangu ndio hii hapa. Ukisikia Simba ya maziwa na asali ndio hii hapa kakaangu. Nimeenjoy sana leo.
Bwana, miongoni mwa tukio ambalo limewashangaza watu wengi, kocha amekuja na mtindo mpya. Ukifunga unatoka.
Sasa hiyo si ndio ubaya ubwela season 2? Yaani huo ndio ubaya ubwela season 2, ndio staili yake ndio hiyo. Anayekufunga kusudi asije akakupa madhara, tunamtoa, tunaleta Na hiyo ndio Simba yetu ya sio kaukankuvae.
Wengine.
Yoyote yule akiingia akikufunga tunatoa tunaingiza mwingine.
Kama kuna watu wanakauka nikuvae.
Awe mwenyewe kama uoni bro. Mpaka sasa hivi watu wanafanya kulalamika, huyu ameumia, huyu si hivi na hivi na hivi na hivi. Bro, hii ndio Simba, wana Simba tulikuwa tunaitarajia. Nimefurahi sana, nimefarijika sana kuiona Simba yangu kadri siku inavyokwenda inazidi kuimprove. Na TRA nawapongeza, hawana timu ya masiala masiala, lakini unaangalia wamekutana na nani?
Nasema mliwakimbia kule.
Wapi?
Kule kwao.
Popote. Unajua bro, nikwambie kitu. Hivyo ukiangalia wachezaji niliokuwa naye mimi unaweza ukashesha kwenye mitope mitope. Bro, mimi nikwambie kitu, usajili wa dirisha dogo ni usajili wa thamani sana. Afrika Mashariki na Kati na Afrika, asilimia kubwa wachezaji tuliowasajili sisi walikuwa wanaenda zao Europe. Lakini sisi tumefanya kwa huyu amekuja ndani ya Simba Sports. Unaenda kumchezesha kwenye mitope tena wapi na wapi bro? Hii Simba ni nyingine. Kwanza wanapongeza wale bodi ya ligi. Wakaangalia wakasema Simba Sports Libasse Gueye na wenzake wachezeshe kwenye matope. Haiwezekani. Simba unajua tunataka burudani, imepigwa pale, imekwenda kule, imekwenda kule. Mimi naendelea kuhesabu mipasi yangu. Hiyo ndio Simba.
Itakuwa dhambi usipomzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala.
Drill machine, malizia drill machine.
Amerejea.
So amerejea, kocha tunaye na tunatamba naye. Kwanza ukishakuwa na kocha anajua kusoma ramani ya mchezo, timu inacheza vipi, timu inakwenda wapi, inakwenda wapi, inakwenda wapi. Hiyo ndio Simba bro. Asilimia kubwa hata wale mashabiki wengi walikuja leo uliona TRA, wale wengi ni Simba Sports. Na ndio maana tulipopiga chuma tatu wote wakakaa kimya, wakawa sasa wanashangilia nini? Simba Sports. Kigoma chao chote kikayayuka. Hiyo ndio Simba ya season 2.
Ni kwamba mmewafunika.
Bro, TRA washukuru kwa vile tunawaheshimu. Kuna mambo yale ya kodi, tukiwafanyia ubaya ubwela kizaidi ile. Kodi watazidi kutupandishia. Tuna jengo pale tunalipa kodi kila mwisho wa mwezi Simba Sports bro. Hii bro, flat tulikuwa na leo hawaamini. Mimi najiuliza hivyo hawa TRA unatoka nao sare kivipi?
Unauliza watani
Hiyo umesema wewe. Mimi nauliza hivyo TRA unatoka nao sare kivipi? Bro, Simba ina enjoy.
Wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao umekuwa ukitazama mpira sana. Hasa wapinzani na wakwako. Kwa tukio ambalo limejitokeza siku ya jana, basi na shaka una kitu ambacho unatamani.
Tayari masaa 72 washatoa yao.
Bado.
Kwa nini? Kitu kiko very clear bro. Mzee Kikala kafanya maajabu pale, kila mtu kaona.
Mzee Kikala
bro, anashuka mwenyekiti wa timu yako kutoka jukwani hadi chini kwenye picha, anakufuata kukubembeleza, we bado unakuwa kama kichaa cha paka kweli. Utovu wa nidhamu alionyesha yule jamaa. Nilijua Mpaka kesho kabla ya kuja kuchwa, yani kabla ya kuja kuchwa najua tayari masaa 72 washafanya yao. Kama masaa 72 siwaamrishi, lakini kila mtu kaona. Yani vipofu wameona, viziwi wamesikia, yani kila mtu kaona kwamba hapa huyu lazima lungu analo. Bro, lile alikwepeki.
Lile?
Lile alikwepeki. Kama unapokwenda kwenye mahakama kwenda kuleta fujo, unapokwenda sehemu nyingine kuleta taratibu ambazo hazitaki. Huu ni mpira bro. Kwanza anawapongeza Mtibwa. Yule aliyopiga kona yule. Hivi unajua namtafuta yule, namtafuta. Namtafuta Ismail, namtafuta yule jamaa. Ile kanikumbusha Shiza Ramadhani Kichuya. Pale Lupaso alipiga kona kama ile. Ikawa baachie batalokota benyewe kunyavu.
Eh?
Ile inaitwa baachie batalokota benyewe kunyavu.
Yaani Kikongomani.
Umetufunga ila.
Yaani ile goli alofungwa yule kipa.
Inauma.
Yule kipa alofungwa jana na yale aliyoyafanya. Alafu eti mtu kabisa shabiki anakaa anasema eti yule kipa ndo kasukumwa hii jamani. Hivyo kusukuma
Ni kama wanalalamika wananyanyaswa.
Ujue, Bro, ukiwa na quality player, sisi hilo tushajifunza. Simba ujue ni timu ya mpira miguu. Hilo tushajifunza. Tunafeli wapi, tunakwenda wapi. Tushacheza nao sana wale. Karibu mechi zote wanazotamba wametufunga lezi mwando zote kahusika. Zote kahusika, zote waamuzi, zote, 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 hakuna hata moja. Zote. Na hapa kadri siku zinavyokwenda sasa hivi ndio kila mtu anaona yeye timu aliyokuwa nayo kweli ni timu. Tushatoka mazingira mdomo. Usione mtu anasema beki wetu namba 3 anajitutumua, anamtamani na anamtaka. Wao kama yule hawana, wanatamani mpaka tatu zake.
Yeah?
Wanatamani
kwamba hamna beki kama yule.
Bro, Afrika Mashariki na Kati. Kwa wale walimuona Twa Hamidu, walikuja kumuona Mohamed Kajole, hapa juzi kati walikuja kumuona Robert Carlos. Umemuona Robert Carlos? Ndo mle mle, yani ule kibabage. Yani kanifurahisha sana Kaisela kuniambia kwamba lazima amtafutie zawadi.
Tujiandae kuona
Mzee wa Musoma yule sijui bwana kaniambia bwana, yani sijamalizia game bwana. PASI MILIONI 8 kuangalia. Kaisile bwana. Nimefarijika sana kibabage ana zawadi yake kutoka kwa Kaisile.
Tupe moja ya mwisho.
Ukimbeba chizi lazima uchafuke.
Bwana, shukrani sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.